Rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa leo tutaelezana kichwa cha habari kinasema duau lishifai al-asqam wal amrad, dua kwa ajili ya kutibu maradhi yalikuwa mazito na maradhi ya kawaida. Asema duau lishifai al-asqam, dua ya kutibu maradhi mbalimbali, wal amrad, na maradhi ya kawaida. Asema yanbaghi, na inatakiwa, an taktubahu, uiandike hii dua kwenye karatasi, ala adadi ma tayassara min yawmil ahadi, uiandike hii dua kwenye karatasi kwa idadi utakaoiona nyepesi kwako wewe. Wayanbaghi, na inatakiwa, an taktubahu, uiandike dua hii kwenye karatasi, ala adadi, kwa idadi, ma tayassara, utakaoiona nyepesi kwako wewe. Kwa unachukua karatasi alafu unaandika hii dua kwa idadi utakaoiona nyepesi, min yaumil ahadi ila sab'ati ayyam, uiandike kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku saba zote hizi hapa kati utaandika kwenye karatasi. Unaweza ukaandika kwa leo nusu, kesho ukaandika nusu, kesho kutwa nusu. Ndiyo maana ya kuwa uiandike kwa wepesi wako. Usilazimishe kuandika dua yote hii kwa siku moja kwenye karatasi. Unaweza kuandika nusu nusu. Kwa dua hii inatakiwa uiandike kwa idadi utakaoiona nyepesi kwako wewe. Kama ukaandika leo nusu, kesho nusu, kesho kutwa nusu, mpaka kwa muda wa siku saba. Kisha karatasi ile utaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale watamhuhu, atakoga mtu maji yale, watasqihi, na kisha atamnywesha, liayi maridhi, mgonjwa yoyote, basi fa innahu yushfa biidhnillahi taala, mgonjwa huyo atapona maradhi yake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dua hii ukiandika kwenye karatasi, kisha ukaitia katika maji, kisha maji yale akakogea mgonjwa au mwingine akawa anakunywa mgonjwa yote, basi fa innahu yushfa, mgonjwa huyo atapona maradhi yake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii yenyewe ni hapa, inaanza hapa, kuanzia hapa unapoiona, alafu inakuja huku kote hii, alafu inakuja mpaka hapa, ndio kwenye kituo chake. Kwa dua hii ukiandika ndani ya siku saba, ukaandika kidogo kidogo, alafu ukaitia katika maji, chombo cha maji dua hii, kisha dua hii yale maji yake akawa anakogea mgonjwa, na mwingine na maji mengine akawa anakunywa, basi kwa uwezo wa Allah, kama ana maradhi ya aina yoyote katika mwili wake, basi maradhi yake yatapona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tujalie maradhi yote tuliokuwa nayo katika miili yetu atuponyeshe kwa kudra zake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.